Kwenye dini ya Uislamu au Ukristo unafundishwa tamaduni za mataifa. Ndio maana kuna tofauti kati ya Mkristo na Ukristo. Unaona, Ukristo kuna tofauti kati ya Mkristo na Ukristo. Kwa hiyo wewe unaweza ukawa Mkristo lakini usiwepo kwenye Ukristo, kwa sababu Ukristo ni utamaduni, lakini Mkristo ni mtu, au Mkristo kwa jina jingine, Wakristo ni wana wa Israeli. Na hilo neno Kristo linaenda kwenye wateule, ambapo wateule kulingana na Biblia ni wana wa Israeli, watu ambao walipewa agano, waliteuliwa katika mataifa yote, wakapewa agano, wakafanywa kuwa taifa kubwa kulingana na Kumbukumbu la Torati 7:6. Hao ndio Wakristo kulingana na Biblia. Kwa hiyo hao Wakristo ambao ni wana wa Israeli, ambao ni makabila 12 ya Israeli, wao walitengwa. Au ukienda kwenye hilo kwamba wanasema kwamba wao walikuwa ni nini? Ni watakatifu. Ukienda kuangalia neno, maana ya hilo neno watakatifu inamaanisha ni kutengwa. Kwa mfano wewe unapokuwa mtakatifu inamaanisha kwamba umetengwa, umetengwa na dhambi, umetengwa na ulimwengu. Kwa hiyo Mungu alivyowaambia kwamba nyinyi ni taifa teule, watakatifu nimewachagua juu ya mataifa yote, ambao Mungu alikuwa anawaambia wana wa Israeli, inamaanisha kwamba Mungu aliwatenga wana wa Israeli kutoka katika mataifa yote. Ndio maana wana wa Israeli hawakuwa na mafundisho. Ukienda kusoma Agano la Kale, hawakuwa na mafundisho ya kuzimu, au hawakuwa na mafundisho kwamba shetani anapigana na Mungu. Ulipokuja Ukristo, ambao Ukristo hauna uhusiano na Wakristo, wakaanza kufundisha kwamba shetani anapigana na Mungu na aliasi mbinguni, kitu ambacho kwenye Biblia hakipo. Kwamba unataka kumaanisha kwamba Mungu alimtengeneza shetani, lakini ikafika sehemu shetani akaanza kumshinda shinda Mungu. Kwa hiyo Mungu akaamua kumfukuza shetani. Lakini ukienda kwenye kitabu cha Ayubu, Biblia inakwambia Mungu, shetani kila siku anaenda kujihuzurisha mbele za Mungu. Wewe unaposema kwamba alipigana na Mungu akaondoka na jeshi kubwa, unakuwa unamaanisha nini? Kwa hiyo hiki ni kitabu cha Yeremia 10:1, anakuambia yaani nyumba ya Israeli isikieni neno awaambialo Bwana. Bwana asema hivi, msijifunze njia za mataifa, wala msishangae kwa sababu ya ishara za mbinguni, maana mataifa hushangaa kwa sababu ya ishara hizo. Maana desturi za mataifa hao ni ubatili, maana mtu mmoja hukata mti mwituni, kazi ya mikono ya ufundi wa shoka. Ndio maana ukienda kwenye Ukristo ambao ni tofauti na Wakristo, unakuta wamejichongea miti ya Mkrismasi, unakuta wamejichongea vinyago, wanakwambia huyu ni Yesu alisulubiwa. Unakuta wamejichongea vinyago vya Maria, wanakwambia Mama Maria utuombee, kwamba wanakwambia kwamba ukitoa Yesu, Mama Maria pia naye ni mkombozi wetu, kitu ambacho kwenye Biblia hakipo. Mama Maria sio mkombozi wa mtu yoyote. Mama Maria alikuwa ni Mama Maria kwa sababu alichaguliwa, Yesu akazaliwa pale. Asingekuwepo angechaguliwa mwanamke mwingine. Unaona, Mama Maria si mkombozi wa mtu yoyote, na wala Mama Maria hajakaa mkono wa kuume wa Yesu. Hiyo kwenye Biblia haipo. Ama unakuta watu wameng'ang'ana, wanakuambia kwamba Mama Maria utuombee. Mama Maria akuombee wapi wewe? Mama Maria akuombee wapi? Unakuta mtu unaamka asubuhi na mapema, unashika rozari ambayo nao ni makosa, unashika limti lako sijui ni rozari, unaanza kuomba Mama Maria akuombee. Mama Maria akuombee wapi? Kwa nani? Ndio maana ni wale wale watu wanaanza kusema mama yangu ni Mungu, Mungu hapa duniani. Mama yako ni Mungu, mama yako sio Mungu. Eti mama yangu ni Mungu hapa duniani. Nani alikwambia? Imeandikwa wapi? Kwa sababu alienda leba akakuzaa kwa uchungu, ndio maana unasema mama yako ni Mungu. Mama yako anakuzaa kwa uchungu kwa sababu hiyo ni laana ya mwanamke kula tunda ambalo alikatazwa. Mama yako kukuzaa kwa uchungu, hiyo si makosa yetu.
Hilo ni jukumu lake. Unaona hiyo, na hiyo inaenda kwenye tamaduni za mataifa za kuabudu wanawake. Unaona? Ndio maana mtaani siku hizi mashoga yamejaa. Haya mambo yanaanzia mbali. Unaona? Hiyo ni roho ya kuabudu wanawake. Unaanza kutuambia mamangu ni Mungu hapa duniani. Je, kitabu cha Wakorinto 1:10 kinasemaje au 1:14? Kitabu cha Wakorinto wa kwanza 14 kinasema kwamba kichwa cha Yesu ni Mungu, kichwa cha kanisa ni Kristo, kichwa cha mwanaume cha mwanamke ni mwanaume. Kwa hiyo mama yako si Mungu kulingana na BIBLIA, labda kama uamini BIBLIA. Unaona, chini ya juu ya mwanamke kuna mwanaume. Hiyo ni kulingana na BIBLIA. Kwa hiyo mama yako si Mungu wala si mtu yoyote. Vile vile Mama Maria hakuombei na wala Mama Maria hajakaa mkono wa kuume wa Yesu akikuombea. Hayo ni mafundisho ya wanadamu. Ngoja turudie tena. Anasema Yeremia 10:1 anakuambia, enyi nyumba ya Israeli, isikieni neno aambialo Bwana. Bwana asema hivi, msijifunze njia za mataifa, wala msishangae kwa sababu ya ishara za mbinguni, maana mataifa hushangaa kwa sababu ya ishara hizo, maana desturi zao hao ni ubatili. Maana mti mmoja ukata mti mwituni. Ndio kinachotokea. Unakata mti mwituni, unauchonga, afu unaanza kuuabudu. Unaanza kusema huu ni mti wa Mkrismasi, au unaanza kusema huu ni mti wa mtende, unatuzuia na maovu. Hakuna kitu kama hicho. Au unaanza kusema kama Mama Maria anatuombea, anakuombea, anakuombea wapi? Ulishawahi kumuona? Kwa hiyo hizi zote kuanzia kuabudu, kuamini kwamba shetani alipigana na Mungu, alikuwa na jeshi kubwa. Mikaeli na shetani wakapigana masiku, shetani akatupwa huku. Kwa hiyo sasa hivi shetani anajaribu kuwaiba watu kutoka kwa Mungu. Hamna kitu kama hicho. Kitabu cha Ayubu kimekwambia shetani kila siku anaenda kutoa ripoti kwa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ndo alimuumba na shetani anafanya kazi ya Mungu. Kitu kingine, kuzimu, hakuna sehemu kama hiyo. Kitu kingine, Mama Maria tuombee. Unakaa na rozari yako unaomba, unaomba nini? Unaomba ujinga. Na siku zikikuu inakuja, kitu ambacho mchungaji wako hakuambii, kila siku anakuambia kufanikiwa. Unaona? Na ndio maana BIBLIA inakwambia maarifa ni ya faida kuliko mali nyingi ulizonazo, kwa sababu mali zako hazitakuokoa siku ya anguko la uchumi. Mali zako hazitakuokoa siku ambayo unalazimishwa kuchukua alama ya mnyama, sio mpiga Kristo. Kwa sababu BIBLIA inakwambia wapinga Kristo ni wengi. Hata mchungaji wako pia naye ni mpiga Kristo, kwa sababu ahubiri kwamba Wakristo wa kweli walikuwa ni wana wa Israeli. Na hilo neno Mkristo inamaanisha anointed au kuteuliwa, kutengwa. Anakwambia huupamba kwa fedha na kwa dhahabu, huukata kwa misumari na nyundo, usitikisike. Mfano wao ni mfano wa mtende. Kwa mfano kama wenzangu Waislamu wanakula tende wakiamini kwamba watabarikiwa. Unaona? Kazi ya cherehani hawasemi wala hawana budi kuchukuliwa, kwa sababu hawawezi kwenda. Usiogope, kwa maana hawawezi kutenda uovu wala hawana uwezo wa kutenda mema. Unaona? Kwa hiyo mfano ni Mama Maria unayemshika. Umeweka kapicha kama Mama Maria nyumbani kwako, kila siku ukiamka asubuhi lazima upitie pale kuabudu. Unasema Mama Maria uniombee, Mama Maria kuombea, kuombea wapi? Mama Maria alishakufa zamani. Aliye hai ni Yesu Kristo ambaye tunamuita Yahawashai, tunamuita Simba wa Yuda, au kwa Kiingereza tunasema the conquering lion of Judah. Yahawashai, ambaye Yahawashai inamaanisha anayeokoa, ambaye hivi karibuni atakuja kumtia mbavuni Esau au Kaini kwa ajili ya dhambi zake juu ya wana wa Israeli. Huyo ndio unatakiwa umuombe, na unapokuwa unaomba unasema Yahawa wa Yahawashai au Yahawa Baashem Yahawashai. Huyo ndio Mungu wako au Mungu wa taifa la Israeli. Na usiendelee kuingia kwenye tamaduni za watu, kwa sababu Baada ya kanisa la kwanza ambalo lilikuwa la mitume, mataifa walichukua au waliuingilia huu Ukristo. Ndio maana unaona kuna tamaduni nyingi ndani ya Ukristo, na ukienda kwenye kitu kinaitwa the Council of Nicaea, kuna tamaduni nyingi zilipitishwa pale. Wanakuambia sijui Pasaka ipo lini, Yesu alizaliwa kwenye Krismasi, yote hayo mambo ya uongo. Wanakuambia kama mwezi wa kwanza unaanza Januari, lakini mwezi wa kwanza unaanza mwezi wa tatu, ambapo hapo hapo ndio Pasaka. Kwa hiyo hizi zote ni tamaduni au ni mambo ya mataifa. Kwa mfano mataifa wakiona kupatwa kwa mwezi, hizo ndio ishara zinazotokea mbinguni, au kupatwa kwa jua, wanaanza kusoma na kuweka kwenye vitabu. Au wakiona vitu vinaitwa pepo za kisulisuli au chariot, ambao hiyo kwetu ni nini? Hiyo kwetu ni nini? Hiyo kwetu ni nzuri. Kwa hiyo twende kwenye kitabu cha Joeli tuangalie moja kati ya ishara ambazo zitatokea, hazina budi kutokea siku za mwisho. Kwa hiyo hiki ni kitabu cha Joeli 2 mstari wa 28, nakwambia hata itakuwa ya kwamba nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili, na wana wenu waume kwa wake watatabiri, wazee wenu wataota ndoto, na vijana wenu wataona maono. Tena juu ya watumishi wenu wanaume kwa wanawake, katika siku zile nitamimina roho yangu, nami nitaonyesha mambo ya ajabu katika mbingu na katika dunia, damu na moto na minara ya moto. Jua litageuzwa kuwa giza na mwezi kuwa damu, kabla haijaja siku kuu ya Bwana iliyo.